Thabit Zakaria, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Yusuf Mkule Winga, mambo vipi?
Salama, umeamkaje bwana?
Alhamdulillah, tumeamka salama, Chamazi upepo mzuri unapepea, mambo mazuri sana.
Ndio. Unatufuatilia kwa hivi sasa kupitia radio ama YouTube bila shaka, na tumeona simu yako hapa. Sisi tumekuwa tukizungumza Azam hapa na usajili wa kocha mpya ambao mmemtambulisha. Sasa labda katika yale ambayo tumeyazungumza, kuna jambo ambalo umeona pengine unaweza ukaliweka sawa?
Ya, unajua kunapokuwa wanasema kichwa cha binadamu sio sawa na ndoo. Ndoo isipokuwa na maji, labda isipokuwa na kitu ndani, itabaki kuwa wazi hivyo hivyo mpaka kitu kiwekwe. Lakini kichwa cha binadamu usipoweka kitu kizuri kitaingia kibaya, lazima kiingie kibaya. Na ndio kichwa ambacho mlikuwa mnajadili hapo kwamba kuna maswali ambayo mnayo alafu majibu yake hamna na hamwezi kukaa bila majibu, lazima myatengeneze ya kwenu. Ndio ambacho mlikuwa mnaelekea hapo. Anyway, mmejadili mambo mengi mazuri sahihi yenye kufungua kichwa, lakini kuna sehemu hamkuwa sahihi sana, na ndio maana nikawatafuta niweze kueleza. Kwa mfano, mlikuwa mnajadili swala la mtu mmoja wa kutoa maamuzi. Bodi haiundwi na mtu mmoja. Maamuzi makubwa ya klabu yanafanywa na bodi. Bodi yoyote ile haiundwi na mtu mmoja. Kwa hiyo bodi lazima itakuwa na watu wengi. Kwa wale watu ndio wanajadiliana, halafu wanafikia maamuzi, kama watapiga kura, kama watafanya nini. Kama jopo la majaji tu, majaji wanapokuwa kuna kesi fulani inakuwa jopo la majaji, majaji huwa wanapiga kura. Sheria zipo, wanajua sheria, wamesoma mpaka wamepitiliza, lakini wanapiga kura. Wakipiga kura, maana yake kila mtu katafsiri peke yake. Ile sheria ile moja, kila mtu alitafsiri tofauti, na ndio maana kunakuwa na kutofautiana kwa mitazamo au kwa maamuzi. Kwa hiyo hata kwenye bodi ya Azam FC ni hivyo. Kwa suala la kusema kwamba nimsikia Job siku na hapo kuna mtu kamnukuu kwamba shida ya Azam ni timu ya familia. Sasa kwani timu ya familia ina shida gani? Yaani timu kuwa ya familia shida yake ni nini? Hakuna shida yoyote. By the way, lazima kila mtu kutoka kwenye familia, kitu kama hivyo. Lakini ile bodi
Lakini Zaka akisema timu ya familia.
ngoja nataka niweke wazi kitu kimoja, yaani nakotoka kuelewa.
Ndio.
Aliposema shida ya timu ya familia akataja wale wahusika. Wale wako pale kama wajumbe wa bodi, kama bodi nyingine yoyote. Yaani usiwaangalie kwa sababu ni familia, waangalie kama hawa ni wajumbe wa bodi. Na wakianza kama kuna kitu wanazungumza au wanajadiliana kufikia maamuzi, ni bodi kama bodi nyingine, sio familia tena, ni bodi. Ile iangalie kama bodi.
Okay.
Kwani kuna bodi gani inaundwa na mtu mmoja? Kwa hiyo hiyo swala lilikuwa liangalie hapo, moja swala kwanza.
Hakuna. Okay.
Swala la pili, kuna mtu ametoa mfano hapo, angalia Yanga.
Sasa kwenye hilo la pili Thabit.
Ngoja.